Kilio bado kinaendelea. Zuchu bado yuko kwenye majonzi makubwa sana. Ukipita kwenye kurasa mbalimbali mitandaoni utaona swala hili likielezewa, watu wengi wakilizungumzia kwa upana zaidi, haswa kipindi ambacho Zuchu amevunja ndoa yake. Bwana, hili sio swala dogo. Siku zote mpaka kuona mwanamke amevumilia we na akaona ndoa ivunjike, na kwa experience yake mwenyewe Zuchu amezungumza kwamba ana zaidi ya mwaka wa 5, yani mostly miaka kama 6 akiwa kwenye mahusiano mpaka kufikia ndoa na Diamond. Nini ambacho kimemfanya awamu hii bwana, baada ya miaka yote hiyo mingi ya mavumilivu, mateso, shida, upendo, furaha na kila kitu, lakini Zuchu akayapima akaona kwamba haya maji bwana siwezi kuendelea nayo, yamenishinda, wacha safari yangu ishie hapa. Hiko ndio kitu ambacho Zuchu ameona aweze kukiamua. So swala la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz limewagusa na kuwaumiza wadau pamoja na watu wa burudani mbalimbali, especially mashabiki wake wa Good People Gang wameongea kwa hisia sana. Wapo waliomuomba pia Zuchu please asifanye hiki ambacho amekifanya, ni bora tu akaendelea kumvumilia Simba Diamond Platnumz. Mbona Diamond kwa upande wake anaonyesha tu upendo, hana baya lolote kwa Zuchu. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiongea hivi, lakini siku zote unaambiwa ukweli ama siri ya mtungi anayejua ni kata bwana. Unaweza ukaona nje kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanaenjoy, wanafurahi, unashuhudia mavacation, photoshoot na kila kitu, lakini kwamba huwezi jua ndani wanayoyapitia ni yapi bwana. Siri ya nyumba wanaijua wenyewe wenye nyumba yao, so huwezi kumpangia Zuchu katika hili kama ambavyo alivyosema, na yeye mwenyewe ameshafanya maamuzi yake ambayo amekaa akafikiria, na I hope bila shaka aliweza kuwashirikisha baadhi ya watu zake wa karibu, na ndio maana akaamua pia kuja na decision, yani final maamuzi yake yakawa ni kuweza kuchukua tu taraka yake kwa Diamond Platnumz. Inauma ni nini angefanya Zuchu, lakini hakuwa na sababu tena ya kuendelea kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu bwana alipata majina mengi, watu walimsema sana, walimzomea na kumwambia kwamba ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz. Kumbe alikuwa akitengeneza familia na alikuwa na malengo ya kufika mbali na Diamond, lakini mwisho wa siku bwana, wazungu wanakwambia end of the day, Zuchu akaona ya nini haya niendelee, kwa nini niwe mtumwa wa mapenzi? Ni bora aachie zake ngazi, mchuma uendelee mbele. So hayo ndio ambayo Zuchu ameweza kuya experience kwa kipindi hiki, na pia Zuchu sasa hivi yuko kwenye majonzi kweli kweli.